Ya kwanza nilikuwa na mimba but sikuwa nimejua niko na mimba.
Wapi? Yes.
Nikapigia sister yangu simu nikamwambia kuna kitu natembea kwa tumbo lakini sijui ni nini. Akaniambia kuja nikupeleke kwa pasta wangu. Nika, nikaenda huko kwa pasta huyo wake.
Aha.
Akaniambia ati nimerogwa. Sasa mimi pia nilikuwa nimeamini tu nimerogwa. Akachukua hivi tumbo yangu, akatoa mawe.
Pastor.
Pasta tena akachukua tena.
Ah, ah. Waja kuharibu jina ya pastor.
Tena akashika tena.
Ah, ngoja. Withdraw your pastor. Withdraw the statement.
Si pasta basi niseme.
Basi. Mpaka withdraw the statement ndio jaji aendelee.
Sasa
Sasa akatoa nini kwa tumbo?
ya kwanza akatoa mawe mbili zimekauka.
Ukiona.
Nikiona hivi
Ngoja mama, alitoa na mkono.
na mkono.
Mkono haikuwa na kitu.
Na mkono hivi anafanya hivi, moto moto hivyo. Akatoa hivyo.
Anatoa anasema moto moto, inaanguka chini.
Anarusha hivyo chini. Tena akachukua tena hivi, akatoa mguu ya kuku imekauka. Tena akasema moto.
Hey, ngoja. Ngoja.
Sasa kutoka huko
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua kwa sababu ni Mluya na anapenda kuku, anatolewa mguu ya kuku. Mbona hakutoa ya mbuzi? Tumtambue, maana Mkamba lazima anapenda mbuzi. Anatoa mguu, akatoa mawe imekauka na baadaye mguu ya kuku.
akatoa mguu ya kuku.
Twende.
Sasa tena baadaye nikagonjekanga matiti.
Aha.
Matiti yangu ikafura hivi. Na hiyo wakati ni mwanaume tu.
Huyu pastor ni mama ama mwanaume? Twende.
Tena vile niligonjeka hiyo matiti, sistangu alikuwa hapo, huyo mwenye anashiriki kwake alikuwa hapo.
Aha. Aha. Yes.
Tukakaa siku kama wiki kama mbili siponi. Akaniambia acha nilete yule mtu wangu afanye nini aone ni shida iko wapi.
Sasa umeweka statement very well. Si pastor, mtu wangu. Sister yake akamwambia nilete ule mtu twende kazi.
Sasa akakuja, kukuja now that matiti yangu ilikuwa imefura hivi na ilikuwa na vitu kama zimetoka kama bizi zimeuma.
Okay.
Akakuja, kukuja hivi akaniambia nimuonyeshe, nikamuonyesha. Akashika hivi akatoa tena mguu ya kuku ya kwanza.
Ngoja, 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 ngoja.
Akashika tena.
Akafinya matiti. Mwanaume.
Mwanaume.
Na si bwana yako.
Hapana, si bwanangu.
Akafinya kabisa.
Anafinya tu hivi na uchungu mpaka inatoka ngozi. Alafu anatupa nje ni ati ni moto.
Anachuna matiti. Yawa. Ati ni moto kai.
Sasa tena
Ngoja. Ati matiti ni moto Yesu. Ai, ai. Anafinya kabisa.
anachukua hivi mpaka inatoka damu. Akifanya hivi inatoka kitu.
Ya kwanza akatoa nini?
Ya kwanza alitoa mifupa ya chakula imekulwa ya nyama, hiyo mifupa akatupa chini.
Aha.
Akavuruta tena mguu ya kuku tena imekauka.
Na hapa alitoa mguu ya kuku.
Hapa pia alitoa mguu ya kuku.
Niulize swali. Ile mguu ya kuku ya kwanza ya hapa ulibeba?
Hapana, alisema atachoma.
Ulimwachia? Na hii ingine ulibeba?
Hii ingine sasa aliwacha akasema ati juu niligonjeka hiyo siku yenye nini, hiyo siku nilikuwa natoa mtoto wangu.
Ngoja kwanza. Hii mguu ya kuku na hii ya hapa inafanana?
Zimekauka tu zote, hata urefu ni zile tu same.
Gusa hapa, sema hapa. Apostle ako sawa. Sema hapa. Hata wewe pokea hapa. Sema hata mimi napokea hiyo hekima.
Sasa hiyo akaniambia kutoka leo utalala vizuri. Hiyo siku sikulala, ndio nikaamua nikuje hapa, ilikuwa siku ya kesha. Kukuja hapa nikakaa huko nyuma.
Ngoja kwanza, twende kwanza tukwame kwa huyu mchanja. Akashika hapa na akafinya matiti.
Akashika. Akafinya mati, akatoa.
Akatoa kitu kama nyama.
Anarusha.
Akafinya tena. Akatoa mfupa.
Akatoa tena. Tena akafinya akatoa tena mfupa ya fish.
Alafu ngoja, mfupa ya samaki.
Akaniambia hizi vitu.
Ngoja kwanza.
Akaniambia hizi vitu.
Ulikuwa umekula samaki hivi karibuni siku hiyo?
Hiyo siku nilikuwa nimealika waombaji kwa nyumba watoe mtoto alikuwa na mwezi mmoja na wiki mbili.
Aha.
Sasa hizi vitu zote nilikuwa nipika nyama, samaki na kuku hatukupika na chai tu. Akaniambia hizi vitu zenye ulitumiwa ikufanye hivi matiti zilikuwa zimekula, hizo vitu zilikuwa zimekula hizo vitu ulikuwa umepika.
Ni zile mlikula.
Sasa mimi pia nikaamini tu hata na mimi.
Hata wewe ukaona yenyewe jana nilipika samaki na amekuja ametoa samaki.
Akatoa samaki.
Oh yawa. Haki mmeteseka jameni. Inua mkono sema Apostle, anointing yako uliyepewa na Mungu inisaidie tu. Pokea bure kwa jina la Yesu. Sasa aha.
Sasa akaniambia leo sasa utalala. Hiyo siku sikulala. Nikasema Mungu wangu nifanyaje? Tukaenda OC. Hospitali walikuwa wanataka 230,000 na hatungeweza.
Yeah. Yes.
Nikamwambia mzee wangu twende kwa yule pasta wangu huko penye nilijuanga huko 2019.
Aha, ulikuwa unajua hapa?
Twende huko kwake. Nilikuwa nimejua hapa. Tukakuja hapa tukakaa, nikakaa huko nyuma. Hiyo siku ulikuwa vile pastor alikuja, wewe hukukuwa, nikakufa moyo, nikasema gai pastor yuko.
Aha. Aha.
Mimi nikakaa tu hapo na huyo pastor mwenye alikuwa amekuja hapa akaniona tu kutoka, akaniambia msichana kuja.
Aha.
Nikakuja hapa mbele, akaniombea hapa mbele, akaniambia kutoka ukifika tu kwa nyumba yako hivi, akaniambia toa akili yako ati wale wa kanisa ndio wamekufanyia hivi. Mwenye amekufanyia hivi kuna mama fulani ulikuwa umevutana na yeye, na yeye ndiye amekufanyia hivi. Akaniombea tu, akaniambia ikifika Sunday hii matiti yako itapasuka, vile utaenda tu kwa nyumba hivi itapasuka. Ukweli vile nileta tu kwa nyumba hivi hiyo saa 11 asubuhi nilifika tu kwa nyumba hivi ikapasuka.
Aha. Ikapasuka. Wow, patia Yesu makofi kwa ushindi. Hallelujah. Aha.
Sasa kutoka tu hiyo siku mimi nikamwambia huyo sister yangu, nikamwambia huyu mwenye unaenda kwake kama pastor wako, huyo si pastor, mpaka tukakosana na yeye.
Hata mkosana hata kesho. Hapa kuna kitu ulitolewa.
Hapa hapana, niliombewa tu.
Uliona mfupa? Uliona mfupa?
Hapana.
Kuna mtu alikushika matiti?
Hapana.
Hai. Unafinya matiti ya mama. Tena unasema ni moto. Hai. Na huyu mtu naye ni hatari. Hai. Kilonzo. Aibi ya nondo na acha ni mbio. Alikuwa kabila gani?
Ni Mluya. Huyo pastor, huyo mtu ni Mluya.
Huyo mtu.
Ni Mluya.
Withdraw. Usiweke, jaribu kuweka total title ya pastor hapo. Kutoka siku hiyo uombewa hapa, matiti kapasuka ukapona.
Nikapona tu hivyo.
Sister yako alijua ulipona?
Alijua but yeye hakuwahi kuja tena, sasa mpaka nikapona tu.
Hata asikuje. Sister yako amewahi kuja hapa?
Nilikujanga naye siku moja ilikuwa ya kuvuka mwaka huko nafikiri 2020 huko. Alikuja tu mara moja, hata naye hajai kuja. Tulikuja tu kuvuka mwaka kaenda.
Unajua ukiwa umezingirwa na mtu kama huyu anafinya matiti anasema ni moto, huwezi kuja hapa.
Sasa hata na yeye, hata kwa biashara yake huyo mtu ametengeneza, amempea kitu kama beads, kitu kama hii ya kuweka kwa shingo.
Ehe.
Kuna moja afai kumix na pesa, yeye anaweka tu hivyo peke yake. Sasa na yeye kwa kazi yake huyo mtu alikuwa ameenda akamtolea, sija kaambia umefungwa, huwezi zaa, akamtolea mayai imeoza kwa matiti.
Aha. Kwa matiti.
Sasa akatoa hizo vitu.
Akafinya matiti ya sister yako tena. Ai.
Sasa vile sister yangu alishikanga mimba siku yake ya kuzaa, huyo mtoto alikufa akizaa. Sasa nikamuuliza,
Na huyu jamaa akikufinya matiti, mko wawili ama sister alikuwa hapo?
Sister, ya, what tulikuwa hapo sisi wote, ana na sister yangu mdogo pia tulikuwa tumeenda na yeye huko.
Na hakukuhaka.
Ah ah.
Ni kukufinya tu.
Ni kukufinya tu.
Na ukiona ni miaka ngapi tangu akufinye?
Sasa ni 3 years tangu anifinye kwa matiti.
Ukiona akikumbuka. Ukiona umefinya mtu 3 years anakumbuka. This is a very serious case. This is a very serious case. Inua mkono nasema this is a very serious case. Mama ubarikiwe. Hata yako imetosha. Wewe yako
Amen.